Jangwa la Sahara. Tuangazie taarifa ambapo polisi kaunti ya Nandi wameanzisha uchunguzi kufuatia kifo cha mwanamume mmoja aliyefariki baada ya kudaiwa kushiriki katika shindano la unywaji pombe katika eneo la Mungondoi. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 31 alishiriki mashindano hayo, ila maji alizidi unga pale alipoanguka na kufariki muda mfupi baada ya kubugia pombe kupita kiasi. Heminigilda Mugeni na mengi zaidi.
Mujibu wa ripoti, marehemu aliyetambuliwa kama Duncan Kipkemboi mwenye umri wa miaka 31 alikuwa miongoni mwa washiriki wa mashindano ya unywaji pombe yaliyofanyika katika baa moja eneo la Mungondoi usiku wa Jumanne.
Alikuwa kando yetu akasema sisi tunajitolea tuchange pesa ya pombe. Lakini ikakuwa ni challenge, wakasema kama wewe mwenyewe tutachanga hii pesa tununue, kama wewe mwenyewe utamaliza pesa, wewe utalipia pesa yenyewe, na ukimaliza hii mchango ya hiyo pesa utarudisha, utapea mtu mmoja mwenye atakuwa amemaliza yote.
Mashahidi wanasema mashindano hayo yaligeuka kuwa maafa baada ya Kipkemboi kuanguka na kufariki muda mfupi baada ya kunywa pombe kupita kiasi.
Tunaona ni kama hapumui tena. Sasa tukaona hao wengine wawili ambaye ni Kifto na mwingine mwenzake alikuwa katikati yao. Sasa hao wengine ni kama walikuwa wanapumua kidogo. Ambulance ilifika, kulikuwa na daktari akakuja kuangalia. Sasa akasema tusaidie hao wengine, lakini huyu mwingine ambaye ni alikuwa Duncan akasema huyu tayari amekufa.
Washiriki wengine watatu wakiwemo kakake Kipkemboi kwa sasa wanapokea matibabu wakiwa katika hali mahututi katika hospitali moja kaunti ya Nandi.
Came into the hospital unconscious and so one of them had vomiting, another one had what looked like seizures. However, our team managed to stabilize all of them.
Kamanda wa polisi kaunti ya Nandi Jeremiah Leriawala amethibitisha tukio hilo na kusema kuwa mmiliki wa baa hiyo anazuiliwa na polisi kwa mahojiano huku uchunguzi ukiendelea.
Tunaongoja postmortem tujue exactly what happened, na tumechukua hatua because ile pombe yote ilikuwa kwa hiyo wines and spirits tumezichukua na tume submit already iende ifanyiwe analysis ndio tujue kama kuna pombe ilikuwa expired ama ilikuwa mbaya.
Leriwala amewatahadharisha wakazi dhidi ya kushiriki katika mashindano yaliyo hatari, akionya kwamba wale watakaobainika kuandaa mashindano hayo watakabiliwa na mkono wa sheria.